Ninawakaribisha sana katika ibada. Nakaribisha na watumishi wa Mungu. Mahali ambapo niko wiki, kuna pasta mahali yuko strong, kuna nabii mahali yuko strong, kuna apostle mahali ambapo yuko strong. Mahali ambapo wako wiki, mimi niko strong. Mungu ametupatia hizi huduma zote kwa sababu ya kulisimamisha kanisa lake, sio kwa sababu ya kujiinua, sio kwa sababu ya kutangaza uwezo ama akili na hekima tuliyo nayo, lakini kwa sababu ya kusudi na utukufu kwa ajili ya Mungu akiwafungua watu wake. Kwa hivyo, karibu sana kutoka kila eneo, na mafundisho haya yawe baraka kwako na yafungue maisha yako. Usibakie vile ulivyo. Ninajua kabisa aliyeniita, ambao leo hii amenipa nafasi ya kusimama tena. Kuzimu hakukutaka nisimame, lakini aliyeniita ametaka nisimame, ambao amenipa kibali hiki, nawe akusimamishe. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, akusimamishe mahali ulipo. Magumu unayopitia ayaondoe. Maagent wa kuzimu ambapo wamesimamishwa, iwe ni mtandao wote wa kuzimu, kama vile wameshindwa kwangu na kwako, hawatafanikiwa. Na uwe baraka kwa watu wako, na uwe baraka katika kanisa lako, na uwe baraka katika taifa letu la Kenya. Namshukuru Mungu kwa kuzaliwa katika nchi nzuri ya Kenya, ambao nchi hii, jina la Kenya lilitoka katika neno Kirinyaga. Neno Kirinyaga inamaanisha amebarikiwa na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kama utalibariki taifa lako na kama utabariki ardhi unayoikanyaga, uelewe kabisa hakuna ufalme utakao kutoa kwenye hiyo ardhi unayoikanyaga.
Amina.
Tunaanza kuelewana? Kwa hivyo ninaomba kufundisha haya ni ili uanze kubariki hata mahali ambapo umezaliwa. Anza kubariki boma ya kwenu, anza kubariki malango ya babako na mamako, anza kubariki wazazi wako. Wakati wote unapoomba, kumbuka tumboni mwa mamako ulipolala miezi 9, ukakula kupitia damu yake, ukakula, ukapumua kupitia yeye, ya kwamba yeye ni Mungu na ni chuo uliotengenezwa. Genesis ya sura yako unayoiona nzuri, Genesis ya viungo vyako imetokea katika tumbo la mamako. Ninapokurudisha katika neno la Mungu, ambao Mungu anasema hivi, neno langu li hai. Neno langu li nini? Tena lina uzima, tena lina nguvu. Sikiliza, li hai, halijakufa, lina nguvu, lina uzima, ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Linapenya na kutenganisha mafuta na viungo na kujua makusudi ya nia ya moyo wa mwanadamu. Ndipo pale unasikia nabii akieleza mtu anayoyawaza, neno ndio linalofichua vitu vyote. Angalia katika ile Waebrania, tunaanzia hapo 4 mstari wa 12, anasema, maana neno langu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Ni kitu gani kinachofanya ujue watu ulio nao, nia walio nayo? Jiulize, kwa nini Yesu alikuwa anazungumza na kongamano, alafu inafika mahali anawauliza, kwa nini mnataka kunipiga na mawe? Kwa nini mnataka kuniua? Kwa nini mnabishana ninyi? Kwa nini? Na hajasikia mtu katika masikio yake. Ukitazama vizuri, hakuna mahali watu hao waliobishana ndani ya Yesu, lakini walikuwa wanabishana ndani ya nini? Ya mioyo yao, wakisema huyo anakufuru, anajiita mwana wa Mungu, anasema kabla Ibrahim hajakuweko alikuweko. Sikiliza hayo maneno, unaona? Alafu tukimwangalia Miaka 50. Kitu gani kilikuwa kinafanya Yesu kuyafahamu haya? Maandiko yamesema hivi, neno hujua makusudi na mawazo ya moyo. Makusudi na mawazo, nia iliyo ndani ya watu wao. Maana yake kitu gani unachokifikiria, kitu gani unachokiwaza, kitu gani unachotaka kukitenda, na ni kitu gani kwako kilioko mbele. Anayefunua ni nani? Ni neno. Kwa nini sisi ambao tumezaliwa katika neno? Yohana sura ya kwanza, enda na mimi. Yohana sura ya kwanza, nafikiri ushafika. Bado hujafika? Hakuna mtu amefika, nisome. Yohana sura ya kwanza mstari ni ule wa 13. Nataka nianze mstari wa 12, anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote aliowapokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Sikiliza. 13. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo yeyote aliyezaliwa katika neno. Sawa. Unazaliweje katika neno? Hilo ndilo swala ambao watu wengi mpaka dakika hii hawajalielewa. Watu wengi mpaka dakika hii hawajajua asili yao. Nakumbuka wakati fulani nikifundisha asili ni nini, nikakwambia asili ni chanzo chako ama ukoo wako umetokea wapi. Naomba nikufundishe kitu kimoja hapa ambapo natamani sana ukielewe. Sisi tunaitwa wana wa Adamu, maana yake uzao wa Adamu kimwili. Sasa Yesu akaja akaitwa Adamu wa pili. Akaitwa nani? Adamu wa pili. Akajaribiwa katika majaribu matatu yaliyojaribiwa Adamu wa kwanza, akaanguka. Majaribu matatu Yesu akayashinda. Sasa okay, Adamu wa kwanza hakuzaliwa na mwanamke, alizaliwa kutoka katika nini? Udongo. Sawa, lakini roho yake ilitoka wapi? Hilo ndilo swali. Maana mahali roho yake ilipotoka, hiyo ndio genesis yetu sisi ya roho zetu. Halo. Roho ya Adamu ilitoka kwa Mungu. Sawa sawa, akampulizia puani, ikawa nafsi hai, akamuita mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Neno na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa na ukitaka kutembea katika ukamilifu wa kiungu, kuna jambo moja nataka ujifunze. Elewa ya kwamba Roho Mtakatifu alifanya kazi kuanzia mwanzo, akafanya kazi na manabii, akafanya kazi na Yesu. Ikambidi Yesu aende ili na sisi afanye kazi nasi. Kwa hivyo ndipo tunazungumzia neno inayoitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa kwa hivyo anafanya kazi pamoja na nini? Nasi. Kwa hivyo dakika hii tunafanya kazi pamoja na Mungu Roho Mtakatifu. Sawa? Tukiwa tumezaliwa na Yesu ambao yeye ni neno. Ni neno kivipi? Angalia malaika Gabrieli anapotumwa kwa bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu na Joseph. Anaenda namwambia hivi, na roho wake aliye juu ataukalia juu yako, kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kitaitwaje? Kitakatifu. Mwana wa aliye juu, mwana wa aliye juu. Ile neno lililotamkwa likaingia tumboni mwake, dakika hiyo mtoto akaumbika. Maana mtoto aingie tumboni kwa masaa, anaingia kwa sekunde. Akaweza kuelewa. So ninapokuwa nikwambia hivi, jua your identity, mahali ambapo umetoka na namna ya kutoka huko.
Lazima neno lazima kuzaliwa mara ya pili ambayo Yesu anaizungumzia katika Yohana. Ukianza kusoma katika sura ya pili na sura ya tatu pale, anasema hivi, usipozaliwa mara ya pili hauna ushirika naye. Usipozaliwa mara ya pili, maana kinachozaliwa na mwili ni mwili, kinachozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Kwa hivyo asili yako itaendelea kuwa ya kuabudu ile mizimu. Asili yako itaendelea kuwa ya kuuana na kuuawa. Asili yako itaendelea ya kutumikishwa. Asili yako itaendelea ya wewe unafanya kazi wengine wanakula. Asili yako itaendelea ya wewe unachukuliwa unaenda kulima mashamba ya watu usiku, asubuhi unarudi. Asili yako itaendelea unazaa watoto wanageuza wanaanza kuwa samaki, wanageuza wanaanza kuwa nyoka. Alafu wewe unapiga mtoto unasema mtoto anielewe. Kumbe ni wewe kwanza haujui namna gani ya kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ile asili yako ya kule kwa ukoo wenu ulio na uchawi, ulio na uganga, mliofundishwa kumwagia damu mizimu, mliofundishwa kumwaga maji, mliofundishwa kuita majina ya watu waliokufa ama kuheshimu watu hao kwa kuwapatia majina watoto wenu, majina ya watu wengine, ambao ukienda kusoma katika Ezekiel 13 mstari wa 19 na 20 inasema hivi, mnaziua roho za watu ambapo haikuwapasa kufa na kuziacha hai roho za watu ambapo hawakupaswa kuwa hai. Angalia, unaua hatima ya mtoto wako kwa kumuita jina la babu yake, jina la shangazi yake. Kwa hivyo unabakia na kopo, alafu unasema nitamsomesha mwanangu huyu. Mwanako umeua, destiny yake yote umeua. Alafu ukija kwa Pastor Fred akwambia hivi, wewe ni muuaji, unaanza kusema ng'ombe. Ndio maana ulisikia nikieleza yule mama, nikamwambia vizuri sana, nikamwambia you are very innocent. Huyu binti yako hapa ni innocent, sawa sawa, na wazazi wako kwa njia moja ni innocent, pamoja na kuwa shetani anasema hivi, walitengeneza maangano, waliua watoto wao ili wapate pesa, kwa maana walikuta kwao huu ndio namna ya kupata utajiri. Ambao ukienda kusoma katika Zaburi inasema hivi, walitoa watoto wao kwa miungu ya Baali, wakajiabatisa kwa miungu ya Baali, wakatoa watoto wao ili wawe matajiri. Maandiko yanasema si mimi Fred. Sawa sawa. Ama nikupe hilo andiko katika Zaburi dakika moja, ninapitia tu, lakini haipaswi kwa maana nilitoa nje, lakini naomba nikupatie, itakusaidia wakati mwingine. Katika Zaburi ya 106 mstari ni ule wa 28 inasema hivi, wakajiabatisa na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Wakazila dhabihu za nini? Za wafu. Wakamkasirisha Mungu kwa matendo yao. Nikiendelea kushuka pale inasema hivi, mstari wa 38, wa 37, wa 36, wa 35, mbali walijichanganya na mataifa. Walijichanganya na nani? Okay, wale ambapo wako Wayahudi walikuwa na hawakuwa na Mungu, waliitwa mataifa. Mataifa, kila taifa wakama walikuwa na miungu yao ilikuwa inaitwa kina mwitu alalake na ndambi, kina nani waliokuwa mlimani na whatever, wa baharini, wa majini, wa kila sehemu, sawa. Wengine walikuwa wanaitwa nzoka na nini na nini. Kwa hivyo majina mengine ambayo mnaita watoto wenu, eleweni ya kwamba their origin na wamebeba kitu gani. Naanza kuelewana? Okay. Walipowana hawa Waisraeli. Kwa hivyo unaposema ya kwamba umeokoka, alafu unaenda unaanza kufanya matendo ambao si ya kimungu, kwa sababu dini yako inakuruhusu uelewe kitu gani unachotengeneza. Kitu cha kwanza, unachanganyikana na wao. Maandiko yanasema katika mstari wa 36, wakasitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Sawa. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Kuwa dhabihu kwa nini?
Kwa mashetani.
Walitoa mabinti zao, walitoa wana wao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu Isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za nchi, wakaitia nchi unajisi. Nchi inapotiwa unajisi, kitu cha kwanza haiwezi kukuzalia. Ndio hapo tulikuta miembe ni nyingi, lakini hakuna maembe, na yale yaliyopo yanaporwa na watu wa nje. Nchi ni nzuri, ushaiona mandizi yanamwagiwa maji, lakini yanakauka. Yule bwana akabeba moto, akitoa sehemu kaanguka juu ya ndizi, ndizi likachomeka. Ushaiona ndizi likichomeka? Unasema kwani kuna ngoma, kuna sehemu, kuna muziki,